Na mtazamaji wa Balo TV, karibu sana. Leo tuko hapa Kibaoni ambapo kanisa la Mwongozo wakishirikiana na hospitali ya Kimbiji wameamua kutenda matendo ya kiroho ambako wamekuja hapa kuchangia damu, hali kadhalika kupima afya kwa watu wote ambao wapo hapa. Sasa Balo TV iko hapa kuzungumza na waumini ambao wamejitokeza. Twende tukawasikilize nini ambacho wanakizungumza.
Sisi kama kanisa la Mwongozo tumeamua kuja hapa kuigusa jamii kwa ujumla hasa katika kitengo cha afya.
Kama kanisa tuliona hitaji hili muhimu na tukasema ya kwamba yatupasa tufanye hivi.
Mimi kama kijana nimejisikia furaha sana kushiriki katika programu hii ya uchangiaji wa damu. Ninashiriki kwa mara ya tatu sasa. Na kwa kweli toka nilipoanza kushiriki programu hii, hata wakati ninapotoa damu sijawahi kusikia kupata changamoto yoyote kuhusiana na swala hili la uchangiaji wa damu.
Watu wamejitolea kutoa damu, lakini pia jamii imeitikia kuja kupima vipimo bure, na hii ni katika hatua za kuunga mkono serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa katika hali bora za kiafya.
Tumeendelea kufanya hivi, sio mara ya kwanza, tumefanya miaka iliyopita nyuma, na mwaka huu tena tumerudi hapa. Watu wanajitokeza wengi kupima afya zao.
Tunapenda kwamba huduma hii iendelee kuwepo na kuwabariki watu wengi, kwa sababu si hapa tu, watu wengi watabarikiwa. Mtu anaweza kupata ajali sehemu fulani, lakini damu ambayo imetolewa hapa ikaweza kumsaidia huko aliko. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa huduma hii na mpango huu ambao tumekuwa nao, na Mungu aendelee kutubariki, tuendelee kuwa nao kwa ajili ya kubariki jamii. Asante sana.
Kutoa damu ni kila mtu anawiwa. Mimi binafsi nimeshiriki kuchangia damu. Kwa unapotoa damu unaokoa uhai wa mtu mwingine, awe ni mtoto, awe ni mama, awe ni baba. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha kwa kuchangia damu katika siku hii ya leo.
Kwa hiyo huduma hii imekuwa ni baraka mkubwa sana kwa wananchi wa Mwongozo Kibaoni.
Nawashukuru kanisa langu la Mwongozo kwa tukio kama hili, na naomba pia endelee kulifanya miaka hadi miaka, maana kupitia hili tunazidi kuokoa watu wengi hospitalini.
Nilikuwa na hofu sana kuchangia damu. Wengi wanasema ukichangia damu mwili unaisha nguvu, lakini mimi nimetoka kuchangia damu na niko vizuri, najisikia amani kabisa katika mwili wangu. Kwa hiyo msiogope, msiwe na wasiwasi, karibuni tuchangie damu.
Hii ni Balo TV. Usisahau kusubscribe, like pamoja na kucomment ili uendelee kupata taarifa mbalimbali, lakini kujua mengi zaidi yanayohusu jamii na matukio ya kijamii